السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allahu jalla wa ala anatusimulia katika Quran ihtimam al-anbiya'i bidhurriya, namna ambavyo manabii alayhimu salatu wassalam walivyoshughulika sana juu ya vizazi vyao. Vipi watoto wao watapata uongofu? Vipi vizazi vya watoto wao vitapata dini? Hilo lilianzia katika dua zao alayhimu salatu wassalam, waliomba kabla ya kuzaliwa hao watoto. Kwa mfano Ibrahim alayhi salatu wassalam anamwambia jalla wa ala, rabbi habli minas salihin, Mola wangu mlezi nizawadie katika watoto wema. Hiyo ni suratu Safat. Na katika suratu Ibrahim anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, Mola wangu mlezi nilinde mimi na vizazi vyangu sote tusije tukaabudu masanamu. Hali kadhalika katika sura hiyo hiyo anamwambia jalla wa ala, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati, Mola wangu mlezi nifanye niwe mwenye kusimamisha sala mimi na vizazi vyangu. Pia yeye pamoja na mwanawe Ismail wanaijenga nyumba ya Al-Kaaba. Walikuwa wanamuomba Allah azza wa jalla wakati wanajenga, wakasema rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak, Mola wetu tufanye sisi wawili tuwe ni Waislamu wazuri wenye kutenda amri zako na kuacha makatazo yako, na katika kizazi chetu vile vile utoe umma utakao kuwa wenye Uislamu, utakaojisalimisha kwako, utakao kuogopa, ukatenda amri yako na umma huo ukawacha makatazo yako. Zakaria alayhi salatu wassalam naye pia alimuomba Allah dua kama hiyo, akamwambia subhanahu wa ta'ala, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'u du'a, Mola wangu mlezi nizawadie kutoka kwako kizazi chema, kwani hakika wewe ni mwenye kujibu dua. Hayo yameelezwa katika suratu Al-Baqara, katika suratu Ali Imran, namna ambavyo Zakaria anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana ya kwamba mitume alayhi salatu wassalam walimuomba Allah kizazi chema cha kheri kitachomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bali kitachorithi utume, kitachorithi juhudi ya kuifanya dini ya Uislamu isonge mbele, walimwengu wafikwe na neema hii. Walifanya bidii hiyo, na ndio maana Zakaria alipomuomba Allah kwamba nipe katika kizazi chema, nipe mtoto ambaye yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya, atakayenirithi mimi juu ya jukumu hili la utume na da'wa, hali kadhalika atarithi katika kizazi cha Yaqub, arithi katika familia ya Yaqub jambo hili, na mfanye mtoto huo ni huyo mwenye kurithiwa. Hali kadhalika tunaona baada ya kwamba washakuja duniani watoto hao, basi pia mitume alayhi salatu wasalam wakaendeleza juhudi. Waliomba dua kabla ya kuzaliwa hao watoto. Walipozaliwa waliwakusanya watoto wao, wakawakumbusha lengo, wakawataka wasitoke nje ya makusudio. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wawasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakumud din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Ibrahim alayhi salatu wassalam aliwahusia jambo hili wanawe, na hali kadhalika Yaqub. Wote wawili walisema, enyi watoto wetu, enyi watoto wetu, hakika Allah amekuchagulieni dini, basi msife kabisa ila mufe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu.
Na wakati Yaqubu anakata roho, ndio wakati wake wa mwisho katika uhai wake. Basi pia alitaka autulize moyo wake kwamba wanawe wataishika aqidatul islami wal iman, aqidatu tauhidi li rabbil alamin, watamwabudu Allah mmoja au wataiacha dini ya Uislamu au wataathirika na ashirk. Akawaita akawaambia kwamba nyinyi mtaabudu nini baada yangu? Na Allah subhanahu wa ta'ala lilitaja tukio hili kusudi katika Suratul Baqara, na akaeleza kwamba tukio hili lilifanyika wakati Yaqubu anataka kukata roho. Allah anawaambia Mayahudi, ahlul kitab, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut, au nyinyi mulikuwepo wakati mauti yalipomjia Yaqub. Idh qala libanihi, pale aliposema kuambia wanawe, ma ta'buduna min ba'di, nyinyi mtaabudu nini baada mimi kufa? Qalu na'budu ilahaka, wakasema tutamwabudu mwabudiwa wako, huyo mwabudiwa mmoja, wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun, tutamwabudu mwabudiwa wako mmoja na mwabudiwa wa wazee wako ambao ni Ibrahim na Ismail na Ishaq, naye ni mwabudiwa mmoja tu, na kwake huyo peke yake sisi tutajisalimisha. Tutajisalimisha kwake, atachotuamuru tutakitendea kazi, atachotukataza tutakiwacha. Hiyo ndiyo mila ya Yaqub na ndiyo mila ya wazee wake, na mila hii alikuja nayo Ibrahim alayhi salatu wassalam, alistislamu lillah, kujisalimisha kwa ajili ya Allah mmoja tu, kuisikiliza amri yake inasemaje na katazo lake linasemaje. Amri yake tukaitenda na katazo lake tukaliwacha. Muabudiwa wa kweli huyo naye ni Allah. Bali Allahu Jalla wa Ala katika kutuonyesha umuhimu wa wazee kuwajali watoto wao katika jambo la iman, dini, maadili, nidham, tabia njema, akaiteremsha sura na sura nzima ikateremshwa ikaitwa Suratul Luqman. Ndani yake humo Luqman anamkataza mwanawe na balaa kubwa la ushirikina. Hali kadhalika akamkumbusha kwamba akhira inakuja na kwamba amali hata ikiwa mithqala habatin min khardal italetwa, haitoachwa na italetwa katika hisab. Akamkumbusha pia kwamba ana jukumu la kusimamisha sala na kusubiria misiba na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Leo mzee gani anamwambia mwanawe, unapolikuta baya linatendwa likataze, na jema limeachwa liamrishe. Subiria juu ya kukuta juu ya kazi hiyo. Simamisha sala vizuri, usije ukaingia kwenye ushirikina. Haya ndiyo mambo ambayo Luqman kamuhusia mwanawe, na si tu upande huo, bali katika upande wa akhlaqi vile vile akamkataza kiburi, kudharau watu, kuwageuzia uso, mwendo wa maringo. Yote hayo aliyalea kwa mwanawe na akafanya bidii hiyo. Na kwa nini tusifanye bidii ya kuwanyosha watoto wetu kwenye kheri, hali ya kuwa asili ya maumbile ya watoto walipoumbwa ni maumbile hayo? Ina maana ya kwamba kumwongoza katika Uislamu ndiyo jambo jepesi, kwa sababu ni kumwongoza katika asilia yake ya fitra yake. Kila anayezaliwa anazaliwa katika fitra ya Uislamu. Wazee wawili kupitia malezi yao ndio wanaomharibu mtoto, wanamfanya kuwa Yahudi au Nasrani au Majusi. Leo wengi wameona kwamba kumlea mtoto ni kumpatia vitu. Mtayarishie nyumba mwanao, kwa sababu maisha ni magumu. Akikuwa tu akute nyumba tayari, gari iko tayari, kivazi kizuri, kazi nzuri, malezi ya mwili tu. Lakini kumbe Uislamu umetutaka sisi tuwalee kiroho hawa watoto, tuwaunganishe na warithi wa mitume zama zile wakilea mitume alayhimu salatu wassalam, na wale wanafunzi wa mitume ambao ni ulama walioleleka, ndio al-khulafa'ur rashidun, ndio al-ulama'ur rabbaniyun. Na kila zama watakuwepo tu warithi wa mitume. Kuwaeka karibu watoto wetu, tukawahusia wawe karibu nao watu hawa, wakachuma ilmu na iman. Hapo ndo tumewapenda watoto wetu. Inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Wenye hekima wanasema ilmu hii ya Uislamu nayo ni dini. Angalieni vizuri wapi mnaichukua dini yenu. Mkimwona mtu hana maadili, ana udhaifu wa iman, kinywa chake si kisafi katika mafunzo, Mpelekeni mtoto kwa yule alim rabbani ambaye atamlea katika kheri. Mtume anasema yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, ilmu hii wanaibeba katika kila chipukizi mpya inayokuja. Wale uduluhu, wale watu wema, watu wenye nidhamu, watu ambao wamenyoka katika tabia na matendo yao. Wa innal ulamaa warathatul anbiya, na hakika maulama ni warithi wa mitume. Hawa watawalea wazee wa watoto na watoto wenyewe. Tuwaeke karibu watoto wetu katika mazingira hayo, mazingira ya msikiti ya kheri, mazingira ya vikao vya ilmu na mafunzo ya dini. Hapa ndipo ambapo tutapata taifa bora zuri, chipukizi nzuri itakayomjua Mola wake ikamwogopa, itakayojali nidhamu katika jamii, itakayoleta manufaa ya dunia katika umma, hali kadhalika akhirah. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Enyi waja wa Allah, enyi waja wa Allah, kwa nini tusiwalee watoto wetu katika maadili mema ya kheri, ilhali ya kuwa watoto hao kile tutachowapa katika kheri kitaturejea wenyewe sisi wazazi? Anasema alayhi salatu wassalam, idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath. Mtoto wa Adamu akifariki tu, matendo yake pia yanafariki pamoja naye, yanakatika isipokuwa mambo matatu. Katika hayo matatu, mojawapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waladin salihin yad'u lah, ni mtoto mwema ambaye atamwombea dua mzee wake. Mtoto huyu ataleta manufaa, atamkumbuka mzee kwa dua. Wangapi walirithishwa mali hawakumkumbuka tena mzee, bali wengine walitoa matusi na maneno mabaya juu ya wazee wao, wakasema kwamba inakuwaje mzee anaondoka na sisi tuko wanne, kaacha nyumba tatu. Hawa ni watoto wa kiume, wanasema ametuachia mzee ugomvi. Ilikuwa afanye bidii ya ziada, inaonekana mzee hakuwa mchapakazi. Wengine wanatoa maneno yasiyokuwa hayo juu ya mzee wao, wakamzungumza kwa aibu zake bila kumstiri mzee wao. Lakini atakayelelewa katika dini, akashibishwa imani na ilmu, hata kama hakuachiwa hata shilingi moja, atamwona mzee wake ndiye mstahiki wa fadhila zake. Huyu mtoto, wema wa mtoto, fadhila na kheri atazipeleka kwa mzee, kwa sababu Allah ameambatanisha haki yake ya tauhidi na haki ya mzee ya kuheshimiwa, kupendwa, kukirimiwa, kwa sababu Allah akamuumba mtoto na mzee ndo akawa sababu ya mtoto kuja duniani. Allahu Jalla wa Ala anaikusanya familia njema mithili ya familia hizo tulizozitaja za kina Ibrahim na Yaqub, anazikusanya pamoja katika janna. Allah anasema jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim. Hayo ni mabustani ya mulele, mabustani ya milele ambayo wataingia waumini, wataingia wao na wazee wao na wake zao na vizazi vyao. Katika hawa watakao kuwa wema, basi wataenda kukusanywa pamoja. Hiyo ni suratu Ra'd. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi naye akasema Allahu azza wa jalla anakusanya baina ya watu na wapenzi wao katika wazee wao, familia zao na watoto wao wale waliokuwa wema, ili macho yao yaburudike. Leo kila mmoja anapenda ili awe furahani yeye, basi na mwanawe awe furahani, na mke awe katika maisha mazuri. Familia nzima inajiombea afya, inajiombea amani, maisha ya starehe na furaha. Vipi familia hii ikatawanywe akhira? Huyu jahannam bonde hili, yule shimo lile, huyu huku yeye yuko katika hali hii, hali zikawa tofauti. Watafurahi vipi hawa? Kuna neema kiasi gani kukusanywa janna? Ibn Kathir anasema rahmatullahi alayhi, Allahu azza wa jalla ataburudisha macho ya familia, ataburudisha macho ya wazee kwa kupandisha daraja za walio chini kidaraja peponi, awapandishe juu ili wakusanywe pamoja. Imtinanan min Allahi wa ihsana min ghairi tanqisin lil'a'la an darajatihi. Yote hayo Allah atayafanya kwa neema tu na fadhila na kwa ihsan, bila kumpunguzia yule aliye katika daraja ya juu nafasi yake.
Akasema kwamba Allahu azza wa jalla amesema, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum, na wale walioamini na vizazi vyao vikawafuata katika iman, tutawaunganisha wazee na vizazi vyao pamoja katika mashamba ya janna. Haya watayapata wale watakaochukua mafunzo yaliyotajwa katika Qur'an. Allah hakutaja bure bure kwamba Yakubu alipokufa alikusanya wanawe akawaambia kadha wa kadha. Ibrahim na Yakubu aliwakusanya watoto wao akawaambia kadha wa kadha. Dua zao zilikuwa kadha wa kadha. Hakutajwa bure bure haya. Yametajwa na sisi tuchukue mafunzo, tujali, tulitayarishe taifa jema, tuwawache watu ambao watamwabudu Allah azza wa jalla, watakuwa wema baina yao na muumba wao, wema baina yao na jamii yao. Allahumma inna nas'aluka ya arhamar rahimin wa ya akramal akramin ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib. Allahumma nas'aluka alla taftinana. Allahumma ihfazna min alfitani ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma salli wa sallim ala ar-rasul al-karim وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم إننا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لهداية الناس أجمعين. اللهم ارزقنا الإخلاص والثبات. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا إننا نسألك أن تهدينا إلى سواء السبيل. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم أصلح لنا ذرارينا، أصلح لنا أولادنا وأحفادنا وذرياتنا إلى أن تقوم الساعة. اللهم اهد شباب المسلمين، اللهم ارحمهم وأكرمهم بالهداية. اللهم اجعلنا هداة مهتدين مصلحين غير مفسدين. اللهم ارزقنا الإيمان الحقيقي. اللهم إنا نعوذ بك من النفاق والشرك والبدع يا كريم يا منان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم ونور عليهم قبورهم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.